Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami, umepata wasaa kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu anataka kusema nawe. Kumbuka tu kwamba mafundisho ya Kristo ni mafundisho ambayo yametengenezwa makususi kwa ajili ya kujenga imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa maneno mengine, imani yako iimarike, ufike mahali uwe na maarifa kama alionayo Yesu Kristo mwana wa Mungu, ili ufikiri kama yeye, uzungumze kama yeye na kutenda kama yeye. Kumbuka, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Na kwa sababu hiyo basi, mafundisho ya Neema na Kweli yanatengenezwa makususi kwa ajili ya kujenga imani yako, ili ushirika wako na uhusiano wako na mwenendo wako na Mungu uwe ni mwenendo ambao unampendeza siku zote. Kumbuka kwamba kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako, na kuamini kwako kunachangia moja kwa moja katika kupata matokeo. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukiamini vibaya utatenda vibaya, ukitenda vibaya utapata matokeo mabaya. Lakini ukifikiri vizuri utaamini vizuri, na ukiamini vizuri utatenda vizuri, na ukitenda vizuri utapata matokeo mazuri. Kwa hiyo ili uweze kupata matokeo mazuri katika maisha yako, badilisha namna unavyofikiri. Na kubadilisha namna unavyofikiri ni kufikiri kama Kristo. Sasa kama kufikiri kwako kunakupa matunda sasa hivi na kuamini kwako kunakupa matunda yale ambayo unayataka na yale ambayo yanakubaliana na kweli ya Mungu, endelea nako. Lakini kama haupati matokeo, basi labda utege sikio usikilize kile ambacho Roho wa Yesu Kristo yuko tayari kusema nawe kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tuko na somo letu linalosema neema ya ustawi, na tunaangalia mambo kadhaa. Kumbuka kiu yangu na kiu ya Bwana Yesu na shauku ya Mungu muumba wa mbingu na nchi ni wewe ustawi na ufanikiwe katika maeneo yote. Kwamba ana shauku kubwa, ana kiu kubwa ya kuona kwamba wewe unaishi katika maisha ambayo yeye aliyakusudia kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu. Na ukisoma Warumi 8:29 anakuambia kwamba kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu alikuchagua wewe ufanane na Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa maneno mengine, kile ambacho Mungu anatamani ama Mungu anatamani mwanawe Yesu Kristo awe nacho ndicho ambacho anatamani wewe uwe nacho. Vile ambavyo anataka ama alikusudia Yesu Kristo awe, ndivyo alivyokusudia wewe uwe. Kwa hiyo ili uweze kujua basi alikusudia nini, ni vyema ukapita katika neno lake, ukaanza kusikiliza, ukaacha yeye mwenyewe akakuelezea. You see, unajua, ngoja nikwambie kitu rafiki. Ngoja niingize ka point fulani hapa katika. Nilikwambia hivi, mtizamo wako kuhusu Mungu utaamua wewe uishi maisha namna gani. Kama mtizamo wako kuhusu Mungu ni mtizamo kwamba Mungu ana hasira na wewe, ana chuki na wewe, Mungu yuko kinyume na wewe, ameweka masharti mazito mno kwamba lazima uyatimize yote, ukishayatimiza ndio utaweza kupata kile ambacho anataka kukupa, then maisha yako yatakuwa magumu. Lakini kama utaamua kubadilisha mtizamo wako sawa sawa na neno la Mungu linavyosema, ukaona kwamba Mungu ni Mungu aliye mwema, ni Baba aliyejaa upendo na ni rafiki aliye mwaminifu, then maisha yako yatabadilika. Na ndio maana njia nyepesi na nzuri na ya haraka na ya pekee ya kujifunza kwa uhakika kuhusu Mungu ni kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. You see, mpaka siku utakapoanza kumuelewa Mungu kama Baba, maisha yako bado yataendelea kuwa ni maisha ya kustruggle, maisha yenye mahangaiko na masumbufu. Ngoja nikuonyeshe kitu alafu tutaendelea na somo letu. Tuende kwenye Mathayo 11. Mathayo 11, alafu tutaanza mstari ule kama wa 20 na ngapi? Tukianza mstari kama wa 25. Mathayo 11:25 anasema hivi: wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Hapa alikuwa akizungumza na Mafarisayo na Masadukayo. Anasema, naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. 27.
Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu. Huyu ni Bwana Yesu anaongea. Sasa naomba usikilize vizuri sana rafiki anachosema. Anasema, akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuae mwana ila Baba, wala hakuna amjuae Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia. Angalia mstari anavyosema tena. Anasema, akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuae mwana ila Baba, wala hakuna amjuae Baba ila mwana, na yote ambayo mwana apenda kumfunulia. Kwa maneno mengine, Bwana Yesu anasema kwamba huwezi ukamwelewa Mungu kama Baba isipokuwa tu kupitia yeye Yesu Kristo ambaye ni Mungu Mwana. Na wala huwezi ukamwelewa Mwana isipokuwa tu umefunuliwa na Baba. Sasa shida ya watu wengi na hasa wa Kristo, tumetaka kumjua Mungu nje ya Yesu Kristo. Na kwa maana hiyo tumeenda kwa manabii wa Agano la Kale tukajaribu kujua Mungu alivyo, na matokeo yake tumetoka na mtizamo kwamba huyu Mungu ni mkali kama pilipili. Huyu Mungu dakika yote anapita na wewe. Huyu Mungu hataki mchezo. Huyu Mungu si. Na kwa sababu ya kufundishwa vibaya kwa miaka mingi, ndio maana watu wengi wanapomtafakari Mungu kwenye Agano la Kale, hata ningekuuliza leo hii, wanaona alikuwa ni Mungu katili, ni Mungu muuaji, Mungu anaadhibu watu, Mungu ambaye ni mkali kama pilipili. Lakini actually ukisoma Agano la Kale ukiwa umetulia, utaona mara ambazo Mungu alionyesha rehema, alionyesha huruma, alionyesha wema wake kwa wana wa Israeli ni mara nyingi zaidi kuliko mara ambazo aliwapiga. Lakini hilo huwa hatulioni kwa sababu tunavyohubiriwa, tunahubiriwa kwa kuingiziwa hofu. Sasa Biblia inasema, Bwana Yesu anasema hakuna mtu anaweza kumuelewa Mungu kama Baba isipokuwa amefunuliwa na Mwana. Na kwa maana hiyo basi, kama hautamfanya maamuzi ya kujifunza na kumjua Mungu kutokea ama kupitia Yesu Kristo, utapata shida. Ngoja nikuonyeshe na mstari mwingine mmoja, maana Biblia inasema kwa vinywa vya mashahidi wawili ama watatu jambo huthibitika. Twende Waebrania mlango wa kwanza. Waebrania mlango wa kwanza, alafu nitaanza mstari wa kwanza, tutaenda mpaka, tutaangalia mpaka wa pili wa tatu pale. Waebrania mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa pili wa tatu. Anasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika Mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Sasa nitarudia tena ule mstari wa pili. No, ninaanza wa kwanza na wa pili tena. Anasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. Kwa hiyo anasema zamani Mungu alizungumza na watu kupitia manabii kwa njia nyingi na katika sehemu nyingi. Anasema mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika Mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Kwa hiyo anasema zamani Mungu alisema na watu kupitia manabii, lakini siku hizi Mungu anasema kupitia Mwana. Kivipi? Kupitia Roho wake aliyoko ndani mwetu. Na ndio maana ukitaka kumjua Mungu na kumwelewa, huwezi ukaelewa uwema wa Mungu, ukamwelewa Mungu kama Baba na ukamwelewa kama rafiki mwaminifu usipojifunza kupitia Yesu Kristo ama kupitia Roho wa Yesu Kristo. Na ndicho kitu ambacho nataka kukuletea hicho. Kwa hiyo ndio maana lazima mtizamo wako ubadilike. Na ndio maana nikakwambia ukisoma, kuna wakati manabii walisema mambo haya. Kwa mfano nilikuwa nakuonyesha Yeremia 29 mstari wa 11. Anasema kwamba Mungu anasema mwenyewe. Huyu ni Mungu anasema kupitia kinywa cha manabii, sio nabii anamtafsiri, lakini ni Mungu mwenyewe anasema kupitia kinywa cha nabii Yeremia. Anasema kwamba, anasema najua mawazo ni wawaziayo, ni mawazo ya nini? Ya ustawi, ya mafanikio, mawazo ya kuwapa mema. Labda tukasome tena tukikumbushe, inawezekana wengine wanajiunga kwa mara ya kwanza kusikia kipindi kile. Yeremia mlango ule wa 29 na mstari ule wa 11. Haleluya. Yeremia 29 mstari wa 11. Anasema hivi. Anasema maana nayajua mawazo ninayoyawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Kwa hiyo anasema mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo ya nini? Ya mema, wala si mawazo ya amani. Nimekwambia amani maana yake ni shalom, nothing missing, nothing broken. Hakuna kilichopungua, hakuna kilichoharibika. Na kwa maana hiyo, hayo ndio mawazo ya Mungu juu yako. Sasa tukaenda tukaangalia kwenye waraka wa 3 wa Yohana na ina mlango mmoja tu, mstari wa pili. Anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile nafsi yako ifanikiwavyo.
Tukaongezea na tafsiri nyingine ya kwenye neno, tukapata sentensi inayosema namna hii: mpenzi, naomba ufanikiwe na kustawi katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile nafsi yako inavyofanikiwa na kustawi. Na kipindi kilichopita nikawa nakuonyesha kwamba anasema ustawi na mafanikio katika maisha ya mwanadamu ama maisha ya mtu ya Mkristo unategemeana na ustawi na mafanikio katika nafsi ya huyu ndugu. Kwa anasema afya yako, ustawi na mafanikio katika maeneo yote ya maisha yako inategemeana na ustawi na mafanikio katika nafsi yako. Na nikakwambia kipindi kilichopita kwamba mtu fuatana na Wathesalonike wa kwanza 5:23 ni roho, ana nafsi na anakaa ndani ya mwili. Mtu ni roho, ana nafsi na anakaa ndani ya mwili. Na nikakwambia roho inazaliwa mara ya pili, lakini nafsi inaokolewa. Tarudia tena, roho inazaliwa mara ya pili, nafsi inaokolewa. Na nikakwambia kwa kuwa mtu ni roho, ana nafsi, anakaa ndani ya mwili, then roho inapokuwa imezaliwa mara ya pili, roho yako ina kila kitu. In fact, kwenye roho yako anaishi ni Kristo. Ni Kristo ndio anaishi, na Kristo amekamilika, ana kila kitu. Kwa hiyo kwenye roho yako wewe una kila kitu. Na nilikupa mfano nikakuonyesha kwenye Waefeso 1:3, anasema umebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Leo nataka nikuonyeshe mstari mwingine unaonyesha kwamba una kila kitu. Twende kwenye Petro wa pili mlango wa kwanza na mstari wa 3. Anasema hivi: kwa kuwa uweza wake wa uungu, yani uweza wa Mungu wa uungu, umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa kwa kumjua yeye, yani Mungu aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Sasa angalia kitu hichi anachosema. Ndio maana nilikuwa nasisitiza habari ya wewe kumjua Mungu. Anasema kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa kwa kumjua yeye. Kwa hiyo kwa maneno mengine, kwa kadri unavyomjua Mungu ndivyo uweza wake wa kiungu unavyosababisha vitu vyote vinavyohusiana na uzima na utauwa kutenda kazi katika maisha yako. You see? Kwa hiyo hivi vitu vyote ulivyopata vinavyohusiana na uzima pamoja na utauwa utaanza kuvifaidi, nguvu ya Mungu itaanza kuvidhihirisha sawasawa na wewe kumjua yeye. Ndio maana nakwambia mpaka utakapofika mahali umuelewe Mungu kama Mungu aliye mwema, Baba aliyejaa upendo na rafiki aliye mwaminifu, maisha yako yatakuwa ni maisha ya mahangaiko, yatakuwa ni maisha ya struggle. Kwa sasa anasema uweza wa kiungu ama uwezo wa Mungu umetupatia vitu vyote vinavyohusiana na uzima na utauwa. Lakini unasema mbona sivioni katika maisha yangu ya kila siku, kwa maana katika damu na nyama? Huvioni kwa sababu huo ukweli uko hivyo rohoni mwako. Kwa hiyo unahitaji nafsi yako ikubaliane na huo ukweli. Nafsi yako ikikubaliana na huo ukweli, then huo ukweli utaanza kudhihirika katika mwili wako na hivyo katika mazingira yako. Na nikakwambia somo lililopita kwamba sasa nafsi yako inatakiwa ukisoma kweli ya vile ambavyo Mungu amekufanya wewe katika roho, ukikubaliana na hiyo kweli, ukipokea hiyo kweli, usipoikataa. Maana wengine wanapinga tu, lakini ukiipokea, anasema ikiingia ndani ya moyo wako ina uwezo wa kuokoa nafsi yako. Twende tena tukaangalie Yakobo 1:21. Sinarudia hivi vitu, naenda taratibu kwa sababu hatuna haraka rafiki. Lengo ni wewe uelewe. Hatuna mahali tunawahi. Sawa? Anasema Yakobo 1:21, kwa hiyo wekeeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani, liwezalo kuziokoa nafsi zenu. Liwezalo kuziokoa nafsi zenu. Sasa najua Biblia ya Kiswahili imeandikwa roho, lakini kipindi kilichopita nilikusomea kwenye Biblia ya Kiingereza tukaona anasema able to save your souls. Soul ni nafsi. Kwa hiyo nikakwambia hili neno unapolipokea katika moyo wako, maana yake neno linaenda moyoni moja kwa moja. Si ndivyo ambapo Bwana Yesu alituambia kwenye story ya mpanzi. Ukisoma aidha kwenye Mathayo 13 ama ukasoma Marko 4 ama Luka 8, anasema mpanzi anapopanda mbegu, mbegu ni neno la Mungu, ili neno linaenda kwenye moyo moja kwa moja. Kwa hiyo Yakobo anasema kwamba nitakaposikia kweli, Kumbuka Bwana Yesu alisema katika Yohana 8:32, utaijua kweli na kweli ulioijua ndio itakayokuweka huru. Maana yake ni kwamba na kweli inatokana na neno la Mungu, watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Kwa hiyo unapopokea neno la Mungu, ili neno la Mungu ambalo ndio kweli yenyewe linakwenda ndani ya moyo wako. Sasa unapokuwa umekubaliana nalo katika moyo wako, anasema lina uwezo wa kuokoa nafsi yako katika hilo eneo. Kwa hiyo kwa mfano inaweza ikawa labda umeaminishwa kwa mfano, ngoja nikupe mfano mdogo tu. Mwaka 2009 katika kusoma neno nikaja nikajua kwamba kwa kuwa mimi sasa hivi ninaye Kristo ndani yangu na niko ndani ya Kristo, kwa kuwa Yesu Kristo amekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, Wagalatia 3:29 inasema kwamba mimi nimekuwa mzao wa Abrahamu na mrithi wa ahadi ambayo Mungu alimpa Abrahamu. Kwa hiyo baada ya kujua kwamba mimi ni mzao wa Abrahamu, then nikawa nasoma Biblia, nikakuta Mungu anamwambia Abrahamu hivi kwamba atakayekubariki nitambariki na atakayekulaani nitamlaani. Okay? Baadaye nikawa nasoma kuhusu taifa la Israeli ambao ni wazao wa Abrahamu. Kwa hiyo nikaanza kujua kwamba chochote ambacho Mungu anawatendea, wema wowote ambao anawatendea Israeli, maana yake ni kwamba yuko tayari kunitendea mimi. Nikaenda kwenye Hesabu 23 mstari wa 23, nikakuta Balaam aliambiwa awalaani Israeli na mfalme anaitwa Balak. Kusoma kwenye kitabu cha Hesabu mlango wa 23 mstari wa 23. Balaam nabii ile anasema hivi hakuna uganga, na anasema hakuna uganga juu ya Yakobo wala hakuna ulozi juu ya Israeli. Kwa maana nyingine hakuna uganga wala uchawi unaweza kufanya kazi juu ya nani? Juu ya Israeli. Kwa nini haiwezekani? Kwa sababu Israeli ni mzao wa Abrahamu. Kwa hiyo nilivyojua hivyo nikakubaliana na huo ukweli, nikajua kuanzia siku hiyo hakuna mchawi wa aina yoyote wala mganga wa aina yoyote ambaye anaweza akaniloga. Ni impossible, haiwezekani. Na in fact ukisoma story hiyo hiyo ukienda kwenye Nehemia mlango wa 13 mstari wa 2, Nehemia anasema kwamba Balaam alipojaribu kuwalaani Israel, Mungu akageuza laana yake ikawa baraka. Ndio maana leo hii nawaambia wachawi na waganga wa kienyeji wakitaka kuniloga basi waloge kubwa kubwa, wasiloge ndogo ndogo. Ndogo ndogo hailipi, waloge kubwa kubwa. Kwa nini? Kwa sababu laana kubwa kubwa na uchawi mkubwa mkubwa wanaofanya Mungu anaugeuza unakuwa baraka. Kwa hiyo wakimlaani kikubwa akasema hata kawe na nyumba, hata kawe tajiri, basi Mungu anageuza na kisha anakuwa na nyumba na kisha anakuwa tajiri. Si? Kwa hiyo mtu anayejitambua ambaye amepokea kweli ya Mungu katika nafsi yake haogopi tena wachawi wala haogopi tena waganga wa kienyeji. You see? Ndio maana nipeleke mahali popote nawaambia mimi nikienda nikakanyaga kwenye nyumba ya mganga wa kienyeji, vibuyu vyote vinakufa. Kwa nini? Kwa sababu ya kuipokea kweli ya Yesu Kristo ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo na wewe ukipokea kweli ya Yesu Kristo ndani ya moyo wako, maisha yako yanakwenda hatua nyingine kabisa. Sasa nikakuonyesha kwamba anasema ukipokea hili neno ndani ya moyo wako lina uwezo wa kukuokoa. Kwa hiyo ina maana mimi nimewekwa huru, niko free. Hakuna cha uchawi wala hakuna cha ulozi juu ya maisha yangu. Kwa nini? Kwa sababu nimepokea kweli, nimekubali kwamba mimi ni mzao wa Abrahamu kwa kuwa nimempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nikakuonyesha kwenye Wathesalonike wa kwanza 2:13, anasema hilo neno ukishalipokea. Angalia Wathesalonike wa kwanza 2:13. Anasema hivi: kwa sababu hiyo sisi nasi tunamshukuru Mungu bila kukoma, kwa kuwa mlipolipata lile neno la ujumbe la Mungu mlilolisikia kwetu, mlilipokea si kama neno la wanadamu, bali kama neno la Mungu, na ndivyo lilivyo kweli kweli, litendalo kazi pia ndani yenu ninyi mnaoamini. Kwa hiyo anasema ukipokea hili neno linaanza kutenda kazi. Neno la Mungu haliendi kulala ndani mwako, likifika linaanza kutenda kazi. Nikakuonyesha Waebrania 4, twende Waebrania 4 mstari wa 12 hadi 13. Waebrania 4 12 hadi 13. Si, ngoja kuonyesha kitu. Anasema maana neno la Mungu li hai. Kwa hiyo neno la Mungu ulilopokea ndani ya moyo wako li hai, tena lina nguvu. Anasema tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudio ya moyo. Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake. Hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Kwa hiyo anasema unapolipokea neno la Mungu ndani ya moyo wako, ili neno linaanza kutenda kazi. Kwanza linagawanyisha nafsi yako na roho yako.
Sasa roho yako iko safi, haina shida. Kwa hiyo linakagua kwenye nafsi yako kama kuna kifungo cha aina yoyote, kama kuna kizuizi cha aina yoyote, ili neno la Mungu ambalo li hai, ambalo ni kali kuliko upanga ukatao kuwili, linafika huko, linaanza kunyofoa na kuondoa matatizo. Alafu anasema pia hili neno linapokuwa limeingia ndani ya moyo wako, hakuna kiumbe chochote kinachoweza kujificha kwa hili neno. Kwa hiyo kama kuna pepo yuko ndani ya nafsi yako, ama kama kuna pepo yuko ndani ya mwili wako, haijalishi amejificha wapi, hili neno la Mungu linakwenda, linaingia, linapekenyua, linamsakanya mpaka linampata. Kumbuka li hai. Anasema ni kali zaidi ya upanga ukatao kuwili. Linatenganisha, linaenda pale linatenganisha. Angalia anasema. Napenda kweli kweli. Anasema tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho. Kwa hiyo yani linachoma moto, linagawanya nafsi na roho, hasa na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudio ya moyo. Si, kwa yani hamna kitu kinachoweza kujificha mbele ya hili neno. Alafu anasema wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake. Kwa hiyo hakuna pepo anayeweza kujificha. Kwa hiyo kama unataka kufunguliwa nafsi, kama unataka kukombolewa ukombozi wa kweli kabisa, kama unataka uhuru kutoka kwenye kifungo cha aina yote, unatakiwa ulipokee neno la Mungu katika moyo wako. Hasa ukishalipokea, amekuonyesha jinsi linavyofanya kazi. Ngoja nikuonyeshe Isaya 55 anavyosema. Twende Isaya 55, tutasoma ule mstari wa 11. Isaya 55 mstari wa 11. Alafu mambo yanakaa vizuri kabisa. Anasema hivi, haleluya. Anasema, naipata hapa, Mstari wa 11, Isaya 55:11, anasema namna hii. Anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale nililolituma. Kwa hiyo kama amelituma neno lije liwe ulinzi kwako, kama amelituma neno lije likustawishe na kukufanikisha. Anasema hili neno halimrudii bure. Huyu ni Mungu anazungumza. Anasema hili neno halimrudii bure. Anasema bali litatimiza mapenzi yake, lazima litimize mapenzi yake, nalo litafanikiwa katika mambo yale alilolituma. Si unajua ukilipokea neno rafiki, wakati huo umelala usiku, hili neno kutokea ndani ya moyo wako lenyewe linapiga kazi, linahakikisha linatimiza mapenzi ya Mungu, linahakikisha linafanikiwa katika yale mambo ambayo Mungu amelituma. Kwa hiyo ukiwa umelala, neno linafanya kazi. Ukiwa macho kama sasa hivi unanisikiliza, neno linafanya kazi maadamu tu umelipokea katika moyo wako. Ndio maana tunasisitiza sana watu waweze kupokea neno la Mungu katika moyo wao. Si hiyo ndio njia pekee na ya kweli na ya kudumu ya kuleta mabadiliko katika maisha yako. Kama unataka ustawi na mafanikio ya kweli, lazima ujifunze kuruhusu neno la Mungu lije ndani ya moyo wako, ulipe nafasi litende kazi, liokoe nafsi yako, lihakikishe kwamba nafsi yako inafanikiwa na kustawi. Si? Na hili neno ni kweli ya Mungu, na kweli ni Yesu Kristo. Na Yesu Kristo alileta neema na kweli. Kwa hiyo ndio maana Mungu anakupa neema yake ya kukusaidia ili hiyo kweli aliyoizungumza iweze kuleta matunda ambayo anatakiwa. Kwa hiyo una uhuru wa kuchagua. Uendelee kuvuja jasho, uendelee kupigana, uendelee. Si kuna watu wanafanya maombi ya, wanasema maombi ya vita, wanapigana usiku kucha, wanaamka wanapigana mapepo usiku kucha, wanaomba, wanakatakata, wanavunja, alafu wakilala wananyongwa, wanavurugwa tena usiku huo huo. Kwa sababu gani? Wamekataa kupokea neno la Mungu. Neno la Mungu linasema Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Ungeweza ukaamua kuingia kwenye imani, ukapokea kusema Mungu wewe ni ulinzi wangu, wewe ni ngao yangu na thawabu yangu kubwa sana. Usiku huu unapoingia kulala nalala kama mtoto mdogo, nikijua ulinzi wangu na ulinzi wa familia yangu uko mikononi mwako, na kwamba hakuna kinyamkera wala kiroboto anaweza kunigusa, kwa sababu wewe Bwana peke yako ndio unijalie kukaa salama. Na kuhakikisha ukifanya namna hiyo unaishi safi kabisa, mashambulizi yanakoma hapo hapo. Kwa sababu gani? Umelipokea lile neno likaokoa nafsi yako. Kwa hiyo ibilisi hana mahali pa kuanzishia mashambulizi tena, kwa sababu nafsi yako iko huru katika ile eneo hilo. Kwa hiyo anasema afya yako, ustawi wako, mafanikio yako unategemeana na nafsi yako inavyofanikiwa pamoja na kustawi. Na muda umetuishia rafiki, tupate mapumziko mafupi, tukirudi tutamalizia.
Kama unatafakari kuwa partner Mwalimu Huruma Gadi na kumuunga mkono kwa kusapoti vipindi hivi vya Neema na Kweli, piga simu namba 0764500242 au 0673500242 au 0789500242. Nitarudia 0764500242 au 0673500242 au 0789500242. Mapato yote yatatumika kulipia gharama za maandalizi na urushwaji wa vipindi vya Neema na Kweli kupitia redio na television.
Rafiki, baada ya mapumziko mafupi, usisahau pia tutakuwa tuna semina pale Arusha kuanzia tarehe 18 hadi tarehe 22. Ninakukaribisha sana uwe pamoja nasi. Tutakuwa na wakati mzuri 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 mno. Kipindi cha kesho nitakuelezea semina yenyewe itakavyokuwa itashughulika na nini na kwa undani kabisa. Najua utapata shauku ya wewe kuhudhuria. Kama umenisikiliza unasema kwamba mimi nataka ya maisha ya ushindi kabisa ambayo hamna uganga wala uchawi juu ya maisha yangu. Na nasema nataka ya maisha bila ushindi siku zote. Nataka maisha yenye ustawi na mafanikio. Hatua ya kwanza ni kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hivyo fanya maombi yafuatayo pamoja nami. Hakikisha yanatoka katika vilindi vya moyo wako. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Ninaamini kuwa Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani aondoe dhambi zangu. Kisha akafufuka mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, karibu katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mstawishaji, mwezeshaji, mpaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi na kukaribisha katika familia ya Mungu. Roho wa Yesu Kristo akulinde, Roho wa Yesu Kristo akukuze na kukufundisha kupitia neno la neema yake, ufanikiwe, ukue na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Amen. Usisahau kutuandikia, usisahau kutuambie. Tusimame pamoja na wewe, tuombe pamoja na wewe. Basi mpaka hapo tumefika mwisho rafiki. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo. Na